Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ilikuwa ni mechi dhidi ya timu iliyokamilika. Ilikuwa ni mechi kati ya timu iliyokamilika dhidi ya timu inayojitafuta tafuta. Simba bado wanajitafuta tafuta sana. Pale hakuna timu, kuna wachezaji tu. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana ya kiufundi ya kufanya kuweza kuitengeneza timu. Young Africans wana wachezaji na wana timu, wana vitu vyote ambavyo vimekamilika. Kiukweli ukijaribu kutazama kwenye mchezo wenyewe utasema tu timu bora imepoteza mechi jana na timu inayojitafuta tafuta imeweza kushinda jana na kuweza kushinda ngao hiyo ya jamii.
Nini kimeifelisha Yanga? Ni nini kimekipa ushindi hiyo inayojitafuta ambayo ni Simba?
Kuna vitu vingi kimtazamo. Kwanza kuna maamuzi ya michezo yote tu kwa ujumla. Kama tungekuwa na waamuzi wazuri, Simba wasingecheza fainali. Simba wangetoka kabisa kule wakati wamecheza na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo hata fainali wasingefika. Lakini pia ukijaribu kutazama mechi ya jana, ilikuwa na matukio mengi sana ambayo mwamuzi alichanganya vitu. Kwa mfano, kulikuwa kuna penalty ambayo Simba walistahili kupata jana. Na hasa kwenye attempt ya Kibu Denis dhidi ya Khalid Aucho. Aucho alikuja akaenda akamuingia Kibu Denis ambaye alikuwa anamiliki mpira na yuko ndani ya box. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni tukio ambalo Simba walistahili kuweza kupata mkwaju wa penalty. Kama mkwaju ule wa penalty ungetokea, possibly hali ya mechi ingebadilika, tusingeweza kufika huko ambako tumefika. Lakini kulikuwa kuna tukio la Yanga kunyimwa goli na hasa attempt ya pili ya kipindi cha pili ambayo ilimuhusisha Clement Mzize ambaye alikuwa anashambulia kutokea pembeni kushoto, ambaye mwamuzi aliashiria kwamba Mzize ameotea. Mimi kwa jicho la kwangu la kutazama mechi live, lakini pia nimepata nafasi ya kurudia mara nyingi video au marudio ya lile tukio, kwangu mimi ile hakustahili kuwa offside, na goli ambalo alifunga Jezi Moloko lilipaswa pia kuwa goli. Kwa hiyo kama Yanga angepata lile goli, labda tusingefika huku tulikofika na mambo yangeweza kuwa tofauti. Lakini pia kuna mikwaju ya penalty yenyewe ambayo ilienda kuamua. Mlinda mlango Al Salim alifanya kazi kubwa sana kwenye mechi nzima kiujumla, lakini ali take advantage na riski ambayo ilimlipa. Alivunja kanuni ya upigaji wa penalty kwa kuwahi kutoka kabla penalty haijapigwa. Mwamuzi msaidizi, hii nadhani ni kwa makusudi kwa sababu alikuwa yuko pale. Yaani sioni namna gani inakuwa bahati mbaya. Kwangu mimi lile ni tukio la makusudi, kwa sababu mwamuzi msaidizi shughuli yake kubwa kwenye upigaji wa penalty kwenye hizi kanuni mpya ni kuangalia mlinda mlango kasimama sawa, sio kitu kingine chochote, ni kuangalia positioning ya mlinda mlango kabla ya mpira kupigwa. Kwa hiyo kama hiyo ndio shughuli yake kuu, hana shughuli nyingine, kama anatafuta faulu, anatafuta kona, anatafuta mpira wa kurushwa. Kama alikuwa yuko pale kwenye mita 12 na shughuli yake kuu ni hiyo, na penalty haikuwa moja, zote nne, ili ni kosa la makusudi. Kwa hiyo kwa makusudi pia ya mwamuzi ikatupa matokeo ambayo yametokea. Haya ndio matukio ambayo kwa haraka haraka kwangu mimi aliweza kuaffect aina ya matokeo ambayo yamepatikana jana.
Kwanza nimefurahi kwamba Oscar ameongea vizuri sana, ameongea vizuri, lakini kwa upande wangu mimi narudi kwenye mchezo wenyewe, dakika 90 za mchezo. Adela, kuna makosa ambayo yamefanywa na kocha wa Yanga ya wazi kabisa, na nitakuelekeza. Kwanza hatukuwa na mtu ambaye, hatukuwa na forward ambayo kiuhalisia tunakaa hivi tunasema sasa muda wote tunapata goli. Kwa sababu Mzize mimi namkubali sana, lakini nadhani bado kuna ule utulivu wa unapokuwa sasa una refresh goli. Kuna utulivu, wachezaji wakubwa wanatulia, anachagua sehemu pa kupiga. Na ndio maana kuna mmoja alikuwa yeye na kipa akajaribu kuplace pembeni, kipa akachukua, ambako ule mpira Kikawaida kukutana na wachezaji mabingwa, lile tayari lilikuwa ni goli la wazi. Mwana bana. Lakini cha pili hata hiyo hilo goli ambalo unazungumza offside ambayo refa alisema ni offside na haikuwa offside, ambayo Mzize alitembea nao mpira baadaye akaja akaipiga kama V ikaja ndani huku Morocco akamalizia. Angalia jinsi Mzize alivyokuwa anakimbia na ule mpira. Alikuwa anapepesuka ni kama haamini kama yuko kwenye nafasi ambayo anatakiwa atulie afunge. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja kubwa sana ya Aziz Ki kuingia mapema pale katikati, ambaye Aziz Ki sisi tunajua kwamba muda wowote akipata nafasi miguu yake ina nguvu atapiga au tunaenda tukapata goli la mapema. Lakini kingine ambacho amezungumza Oscar ni kweli, baada ya kufika kwenye upande wa matuta nilishangaa kuona kocha amempanga Aucho apige tuta. Aucho, kwa sababu hizo presi zake za ndani tu ya uwanja, presi zake zile anazopigaga zinakuwa kiuhalisia hazinaga uhakika.
Imeshinda.
Unajua Aucho ni mmoja kati ya beki ambaye anakaba sana.
Kiungo yani ambaye ndio.
Anakaba sana. Yaani katika swala la kukaba anakaba kwa kichwa, mikono, anatumia kila nguvu unaoijua wewe. Lakini kwenye kuplace kiuhalisia mimi siwezi kumpa hizo max. Kwa hiyo penati inahitaji watu ambao wanaweza kupiga kwa kuplace, yani ambao wanaweza kuplace vizuri. Ndio maana alivyonyanyuka tu Aucho, tulikuwa tuko na Oscar anaangalia ule mpira. Nikamwambia amekosa. Nikajua tu anakosa. Umeelewa vizuri?
Lakini kunaweza kuwa kuna excuse kidogo, Baba Levo.
Yeah.
Mimi na kwenye penalty na hasa za Yanga nalaumu vitu viwili. Cha kwanza ni hicho ambacho nimekizungumza cha mwamuzi msaidizi kutotaka kuona, yani hakutaka tu kwenye lile
Kuto nanili.
Kwa
tukio.
Yes.
makusudi.
Kwa mimi kwangu ni maksudi, sio kosa la bahati mbaya. Kosa la bahati mbaya linaweza kutokeza mara moja.
Yeah.
Unaona kwa mfano ile offside walioishika kama offside, unaweza usipeleke lawama sana kwa sababu mpira ulikuwa unatembea.
Yeah. Yeah.
Penalty mpira umetuama na shughuli yake amesogea karibu anaangalia.
Adela, yule
Halafu ni penalty 4.
kipa wa Simba alichokuwa anakifanya Adela, alikuwa anapiga hatua moja mbele.
Sio moja.
Sio kama unanielewa. Na anachagua upande, nitakuelewesha.
Anawahi.
Penalty kama hizi alizodaka kipa wa Simba, kuna kipa alidaka kwenye kombe, nadhani kombe la dunia kama sikosei. Kama sio kombe la dunia, kombe la Afrika. Alikuwa kabla mpira hujatokea, lakini yeye alikuwa hatoki nje ya mstari. Alikuwa ndani ya mstari, lakini alikuwa anachagua upande kabisa. Kwamba wakati unataka kupiga, yeye anaruka kabisa upande huu, tambo moja tu kama ni pembeni, alafu anaruka huo upande. Yaani anakuwa ameshalipunguza goli. Sio kama umeelewa.
Yes, na kuelewa.
Yes.
Sasa mimi issue yangu iko moja. Baada ya kuzungumza makosa ambayo naamini ni ya mwamuzi kwenye zile penalty, lakini pia ni upigaji mbovu wa wachezaji wa Yanga. Yaani okay, yes, kipa alitoka. Adela, mpigaji mzuri wa penalty. Unaona Stephane Aziz Ki? Hivi unajua kama kipa alitoka pia? Mpira kwenye kamba.
Na akapiga.
Yaani mpaka penalty ya Stephane Aziz Ki, kipa alitoka.
Yes.
Lakini kwa sababu mchezaji anajua kupiga penalty, aliconvert. Kwa hiyo kuna issue ya kanuni ambayo inaweza ikawa ili distract kwa wapigaji, lakini ukiwa na wapigaji wakubwa wanaojua kupiga penalty, unaenda kulia mpira unakwenda kushoto.
Alikomba. Yeah. We tokea.
Kwa hiyo kuna upigaji pia mbovu wa wachezaji wa Yanga ambao huwezi kuukwepa. Na Yanga sio issue ya leo. Unajua msimu uliopita ndio hakukuwa na matukio mengi sana. Ukirudisha karibu season mbili za nyuma, Yanga walikuwa wanaongoza kwa kukosa penalty. Yaani ikitokeza penalty hujui nani anapiga. Aliyekuja siku za hivi karibuni akaleta unafuu kidogo alikuwa ni Juma Shabani.
Juma Shabani.
Ndio akatani kuwa penalty taker. Lakini tatizo la upigaji wa penalty Yanga halijaanza pale Mkwakwani. Kwa hiyo kama kuna kazi nyingine ya kufanya iko kwenye kutengeneza watu wenye uwezo mkubwa wa kupiga penalty.
Lakini ukiangalia pia Adela, kingine ambacho mimi kimenishangaza kiuhalisia. Tunasema kipa alikuwa anatokea mbele, kisha anaenda kudaka. Wachezaji wa Yanga karibia wote wapiga penalty upande mmoja. Jamani. Hivi unajua wote wamepiga kulia kwa goalkeeper wote huko huko tu.
Kulia kwa goalkeeper yani.
Yaani kama vile wamelogwa kwamba bana nini.
Peleka huko.
Kaona kipa kama alichagua upande.
Kama na mimi penalty zote.
Nakaa
Unajua kwa sababu makipa huwa wana professional yao pia huwa wana risk. Kama mimi penalty naruka kulia, akipiga kushoto nimehama.
Yes.
So kama alisema mimi penalty zangu zote nitakufa na kulia,
Wakampelekea.
Wakampelekea zote huko huko.
Na hata mpigaji wa